For this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameiumba,
Let us rejoice. Let us rejoice and be glad in it.
tufurahi katika Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni mwinjilisti Felicia Bukisens,
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry.
Restoration Ministry.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
We're going to get to our message, but at this time we're going to go before the throne of grace and ask for blessing of the Lord.
Tutaingia message ya leo, ujumbe wa leo. Amen.
Would you pray for healing, please?
Yes. Mtakatifu, mtakatifu Baba Mungu, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, tunasema asante.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Ni neema iliyoje kusimama mbele zako Bwana kwa kile ambacho unakwenda kumpitishia mtumishi wako Mfalme.
Hallelujah. We bless you, God.
Sio kwamba tunastahili sana, bali Bwana unatumia vile vyombo ambavyo viko tayari kutumika.
You're worthy, Jesus.
Baba, ninalibariki jina neno la leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Hallelujah. We worship you, God.
Bwana, yamkini sisi kama wanadamu ukatusamehe mawazo, maneno na matendo, ukatusamehe na kututakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti katika jina la Yesu.
We love you, Jesus. We bless you, Jesus. Hallelujah.
Ninatakasa madhabahu hii kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Jesus.
Mfalme, kila kiungo, kila kifaa, kila chombo, mtandao Bwana unaokwenda kufanya kazi yako wakati huu Mungu, tunaweka wakfu kwa kazi yako katika jina la Yesu.
Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Jesus.
Tukashuke Mfalme, wewe ukainuke na watu wakalipokea neno hilo kulielewa katika jina la Yesu.
We love you, God. We glorify you. We bless you. Father, in the precious name of Jesus, order our steps that sin has no dominion over us.
Hallelujah. Yes. Yes.
Oh God, use us, God.
Yes, Jesus.
Oh Lord, that you may be glorified.
Yes.
That at the hearing of your word, somebody, Lord, will harden not their heart.
Yes.
Somebody will be saved, be filled with the Holy Ghost.
In the name of Jesus.
You send your word that we be healed, God.
Yes, God.
Oh Lord, hallelujah, Lord God.
Yes, Jesus.
Lord, we ask right now that you use us, God.
Yes.
Oh God, we're glad to be in your service one more time.
Yes, Jesus.
We ask a blessing upon each and every listener, God.
Yes.
Oh God, at the hearing of your word, God, that it will resonate in their spirit, resonate in their heart.
Yes. Yes, Jesus. Yes, God.
Oh God, that it will give them new strength, new confidence, hallelujah, that they will seek your face to be saved.
Yes. Yes, Jesus.
In the name of Jesus.
Yes.
We thank you, God, for all that you've done for us and all that you're going to do.
Thank you, Messiah. Yes.
These many blessings we ask in Jesus' name. For Jesus' sake, we say, amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. For they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Thank you. Spirit and in truth.
Thank you, Lord. Lord, the saints, we're going to get right into the word.
Amina.
We were having some technical difficulty, but to God be the glory for the great things that he's done.
Amen. Amen.
The lesson for today is Walk with Jesus.
Hallelujah. Somo la leo ni kwamba tembea na Yesu.
Walk with Jesus.
Tembea na Yesu.
Hallelujah. If you would turn your Bibles to 1 John
Tuelekee Yohana 1.
chapter 2, verse 6.
Haleluya. Sura ya 2 mstari wa 6.
And it reads,
Inasoma hivi.
hallelujah. He that saith he abideth in him, himself also to walk, even as he walked. That's Swahili.
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
So John is saying, if the word Jesus said, if you abide in me and my word abide in you, that I will come, me and my Father will make our abode in you.
Yes.
Huh? And here's John, he's reaffirming that if, you know, anybody that say that Christ is in him, as he walked, he should also walk, he should walk as Christ has walked.
Amen.
Being that you have Christ in you, the Spirit of Christ, the Holy Ghost, you should be walking like Jesus.
Yaani anasema yoyote yule, Yohana hapa anasema yoyote anayesema hapo na Yesu, yuko na Yesu, lazima atembee kama Yesu alivyotembea.
In his walk, he healed the sick, raised the dead, cast out devils.
Katika mwendo wake aliponya wagonjwa, alifufua wafu, aliondoa pepo, alihubiri kwa wale ambao ni maskini,
He preached to the poor. Hallelujah. And those who were sick of various diseases and affliction, they were all healed.
waliokuwa na magonjwa mbalimbali wakaponywa.
Hallelujah.
Haleluya.
And Jesus himself said, greater works you should do.
Na Yesu mwenyewe alisema kazi kubwa mtafanya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let's turn our Bibles to Luke 9, the 9th chapter, 23rd verse.
Twende Luka 9, twende Luka 9 mstari wa 23.
Luke 9 and 23.
Aha.
And it says, and he said unto them all, If any man will come after me, let him deny himself, take up his cross daily, and follow me. In Swahili.
Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Yes.
Hallelujah.
So here, Jesus is saying to not just some, but to all.
Yes.
If any man come after me, you coming, you want to follow me, you coming after me.
Right. Right.
Let him deny himself. Take up his cross. Each and every one of us have a cross to carry.
Hallelujah. Yaani Yesu alisema kila mtu achukue msalaba wake ajitwike amfuate Yesu. Kila mtu kati yetu anaye msalaba wake anaofuata.
Every last one of us have a cross to carry.
Kila mmoja wetu ana msalaba anaobeba.
Jesus carried his to Calvary,
Yesu alibeba msalaba wake Calvary
to Calvary's Hill, and gave his life for the sins of the world.
na akatoa maisha yake kwa dhambi za ulimwengu.
And as Christ has suffered in flesh, we must arm ourselves likewise.
Na kama vile Yesu alivyoteseka katika mwili, na sisi pia tujitayarishe vivyo hivyo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
So to deny himself, deny myself
Yaani ajikane mwenyewe kwa ajili ya Mungu aliye mtakatifu, kwa ajili ya Mungu aliye hai, kama mtumishi wa Mungu, kumfuata Bwana.
to a holy God, to a living God, as a servant of God, to follow the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Romans 10 and 15.
Warumi 10 mstari wa 15. Warumi 10 mstari wa 15.
Hallelujah. And it reads as, and how shall they preach except they be sent? As it is written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings and good things. In Swahili.
Inasoma katika jina la Bwana. Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Hallelujah.
Haleluya.
How can one hear without a preacher? And how can one preach unless he be sent?
Mtu atasikiaje asipohubiriwa neno la Mungu? Na mtu atahubiri vipi neno la Mungu isipokuwa Mungu amemtuma?
Your walk with Christ, God said you have beautiful feet.
Mwendo wako na Yesu, Yesu amesema una miguu iliyo mema, inapendeza, mizuri.
Not feet to go to gossip, not feet to shed blood,
Sio kukimbilia kumwaga damu, sio kukimbilia kutenda maovu,
not feet to be a busybody in other men's matter,
sio kwa ajili ya kwenda kufuata mambo ya watu wasiohusika,
but to have feet, hallelujah, to preach the word of God, because the word of God is good.
kwenda kunakimbia kusema neno la Mungu, kwa maana neno la Mungu ni jema, kwa maana Mungu ni mwema.
For God is good. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's have a walk with Jesus.
Yaani kwenda na mwendo, kutembea na Yesu.
But all those that have walked with Jesus, they got a blessing.
Wote waliotembea na Yesu walipata baraka.
Hallelujah. They heard Jesus coming, the blind man. O son of David, have mercy on me.
Yule kipofu alimuita Yesu, oh, Yesu mwana wa Daudi, nisaidie, niponye.
Hallelujah. He blessed them with their sight.
Akambariki na kuona.
The centurion whose servant was sick that came to Jesus. Hallelujah. Lord, he gave to your synagogue. Hallelujah. He gave to your people, your nation. Hallelujah. The Lord walked with him. Hallelujah. And his servant was healed.
Centurion yule aliyekuwa mtu anayefanya kazi, anamfanyia kazi ambaye alikuwa mgonjwa, alimwamini Yesu na Yesu akamponya yule mtumishi.
Hallelujah. The people followed him out to the wilderness,
Watu walimfuata mnyikani,
and they heard his preaching and his teaching, and he healed the sick.
wakasikia mahubiri yake na mafundisho yake, na akawaponya wagonjwa, akafufua wafu, akaondoa pepo.
He raised the dead. He cast out demons. Hallelujah. He fed the multitude.
Haleluya. Akawalisha watu wengi.
Hallelujah.
Haleluya.
And as Jesus walked and as Jesus made the example, we have to walk also.
Na jinsi ambavyo Yesu alituonyesha mfano, na sisi tutembee vivyo hivyo.
Jesus in the third chapter of St. John.
Yesu katika Yohana 3, haleluya,
Hallelujah. He baptized on the other side of Jordan.
alibatizwa katika upande mwingine wa Yordani.
But the scriptures say he didn't personally baptize, but he instructed, hallelujah, his disciples to baptize.
Hakubatiza yeye mwenyewe, bali aliwaelekeza watumishi wake, wafuasi wake wabatize.
It's not a waste of time.
Sio kupoteza muda.
You're not just taking a bath.
Yaani sio kwamba tu unapoteza muda unaoga.
For the remission of sin. Hallelujah.
Ni kwa ondoleo la dhambi.
Why? Because God called for one to be born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Kwa maana Mungu ameita mtu azaliwe katika maji na Roho kuona ufalme wa mbinguni.
Hallelujah. And if you want to walk with Jesus, hallelujah, you must be born again.
Na kama unataka kutembea na Yesu, ni lazima uzaliwe mara ya pili.
If you want to walk with Jesus, you must be born of the water and of the Spirit to enter the kingdom of God.
Kama unataka kutembea na Yesu, ni lazima uzaliwe kwa maji na Roho kuona ufalme wa mbinguni.
Hallelujah. Hallelujah, Jesus.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
2 Corinthians, hallelujah, the 6th chapter,
Wakorintho wa pili sura ya 6
verse 9 through 10.
mstari wa 9 na wa 10.
As knowing, correction, as unknown and yet well known, as dying, and behold, we live, as chastened and not killed, as sorrowful, yet always rejoicing, as poor, yet making many rich, as having nothing, yet possessing all things.
Mstari wa 9 unasema kama wasiojulikana bali wajulikanao sana, kama wanaokufa kumbe tu hai, kama wanaorudiwa bali wasiouawa. Mstari wa 10 unasema kama wenye huzuni bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu bali tu wenye vitu vyote.
Jesus said, greater works we shall do.
Yesu alisema tutafanya kazi kubwa zaidi.
Greater. Greater works than what he did during his ministry.
Alisema yani ni kubwa kuliko alizozifanya yeye kwa wakati wake wa huduma. Ndivyo neno la Mungu linasema.
For Acts 1:8, after that the Holy Ghost has come upon you, you shall receive power.
Matendo ya Mitume 1:8 tumeambiwa baada ya Roho wa Mungu kuja tutapokea nguvu na uwezo.
Hallelujah. We want to be like Jesus. We want to walk like Jesus.
Tunataka kuwa kama Yesu.
We want to talk like Jesus.
Tunataka kutembea kama Yesu na kuongea kama Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
We want to live holy like Jesus.
Tunataka kuishi kitakatifu kama Yesu alivyotuonyesha.
We want to denounce sin. Hallelujah. Like Jesus.
Tunataka tukanushe dhambi kama ambavyo Yesu alifanya.
We resist the devil like Jesus.
Tumkatae shetani kama Yesu alivyomkataa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And make heaven our home
Na kufanya mbinguni kuwa ni nyumbani kwetu na Baba yetu wa mbinguni,
with our Heavenly Father. With, hallelujah, being a child of God.
akiwa mtoto wa Mungu
Hallelujah, with Jesus.
pamoja na Yesu.
And those that walk with Jesus, he's going to come back and receive you as his own.
Wale ambao wanatembea na Yesu atakuja kukupokea kama wa kwake,
And there we'll ever be with the Lord.
na tutakuwa na Yesu milele.
Hallelujah. We're just strangers and pilgrims in this land.
Hallelujah. Yaani katika hapa tuko tu ni sio nyumbani kwetu kwa permanent.
Hallelujah.
Hallelujah.
This world is not our home.
Ulimwengu huu sio wa kwetu.
Yes, Lord. So as a saint, as we go through, as we work for the Lord, as we walk with Jesus, as they call him devil, Jesus said, they call me Beelzebub, they will call you Beelzebub too.
Asante Yesu. Kama tunavyopitia, tunapofanyia kazi Mungu, tunapotembea na Yesu. Walimuita yeye anamtumikia Beelzebub, na sisi tusishangae tutaitwa majina mengi.
Because, hallelujah, his stand for holiness and for the gospel, hallelujah, and we being disciples, we being followers of Christ, we being saints of God, we being children of God, the persecution is there.
Yaani kama watoto wa Mungu kuhukumiwa kupo.
That's why the scriptures say, as Christ has suffered in the flesh, arm yourself likewise.
Ndio maana maandiko yanasema kama ambavyo Yesu aliteseka katika mwili, na sisi tujitayarishe vivyo hivyo.
So here in 2 Corinthians 6 chapter 9 through 10, a lot of us as we minister, we are known, but yet well known, because we put the word is coming, going forth, and the enemy, he's the prince of the airways, and he's upset, he's angry because the word is being preached throughout the whole world.
Haya. Yaani wengi kama wewe unamtumikia Mungu kweli kweli, ujue lazima shetani atakupinga, atakukatia tamaa, atakuletea vikwazo vingi.
The devil's mad
Shetani anakasirika.
because your preaching, your witnessing of Jesus, the souls are being saved by your ministry, hallelujah, is not giving him any glory.
Yaani kwamba unapomfundisha watu neno la Mungu, yeye hapati utukufu, unampa Mungu utukufu.
So you're unknown, but you're well known because people know you from why? Because you represent Christ.
Yaani watu wanakujua kwa sababu unamwakilisha Kristo.
Hallelujah. You may not have a big congregation.
Hallelujah. Unawezekana hauna watu wengi, labda kanisa kubwa,
You may not be a televangelist.
au sio kwamba wewe uko kwenye television na mambo kama hayo,
You may not be popular like a celebrity.
sio kwamba wewe ni kama celebrity, lakini hata Yesu hakuwa celebrity.
But neither was Jesus. He preached the word, letting them know that repent, the kingdom of God is at hand.
Alihubiri Injili, akawaambia watubu, ufalme wa Mungu ukaribu.
Don't nobody wants to die.
Hakuna mtu anataka kufa,
No, nobody wants to go to hell and burn forever.
hakuna mtu anataka kwenda motoni akaungue milele.
We have many people, what was going on yesterday is going on today.
Yaani kuna watu kilichokuwa kinaendelea jana ndio kinaendelea leo.
Heartache,
Yaani mioyo inawauma, wako depressed, wana msongo wa mawazo,
depression, physical sickness, disease,
magonjwa, magonjwa mbalimbali.
political unrest,
Yaani hakuna amani katika siasa,
wars and rumors of wars,
vita na tetesi za vita,
nation against nation.
taifa dhidi ya taifa.
These things are going on today.
Mambo haya yanaendelea siku hadi siku,
Even famines and earthquakes.
hata njaa na matetemeko ya ardhi.
But in the midst of it all, there's some good news.
Lakini katikati ya yote hayo kuna taarifa njema, habari njema.
Hallelujah. Jesus lives.
Yesu yuko hai.
The Lord will make a way somehow.
Mungu atatengeneza njia,
Or if you could just walk with Jesus.
mradi ukitembea tu na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
And walking with him, there's a blessing.
Kuna baraka kutembea naye.
Hallelujah. And coming to Jesus, there's a blessing.
Haleluya! Na kuja na Yesu, ukija kwa Yesu kuna baraka.
So, in preaching the word and being a child of God and being a witness for the Lord, you're unknown, hallelujah, but let you well known, because what you speak out of your mouth, they heard before.
Haleluya! Katika kuhubiri Injili, haujulikani, lakini unajulikana. You are well known with the Lord.
Yes.
That's what matters. Yani yule anaye kunayo, if you are working for the Lord, you are well known by him, and that's what matters.
The truth. The truth.
Unajulikana naye, na ndio ina maana.
We have the Spirit.
Mengine hayaache ya dunia.
If you have the Holy Ghost, you have the Spirit of truth.
Kama una Roho Mtakatifu, una roho wa kweli.
The Word of God and Paul and the other apostles, they telling us, they admonish us, they are glad that we're walking in truth.
Watumishi wa Mungu kama kina Paulo walisema wanafurahi, walikuwa wanafurahi kwa wale wanaotembea katika kweli.
Amen.
Amina.
And there's some that don't, but then you know what? That's where the order of the church comes in.
Kuna wengine hawako hapo bado, lakini ndio maana sasa kanisa lina kazi ya kuwaelewesha.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Here it says also, as dying, but behold, yet we're alive.
Yaani kama ambao wanaonekana kama vile wanafia, wanajifia hivyo wanakufa, lakini wako hai.
Hallelujah. There's a saying that we say that once a man and twice a child.
Tunasema kuna msemo huku wanasema mtu anaweza kuwa ni mtu mzima lakini anarudi tena kuwa kama mtoto.
From the dust we were born, from the dust we're going to return. We're all going to have to transition from this world one day.
Yaani mavumbini tulitoka na mavumbini tutarudi. Itafika wakati kila mmoja wetu atatakiwa arudi mavumbini.
But in Christ, hallelujah, and having the Spirit of Christ, we're alive. We're lively stones unto the Lord.
Lakini kuwa na Roho wa Mungu ni kama mawe yaliyo hai,
And being precious in his sight.
na tuna thamani mbele ya macho yake.
Hallelujah, that precious stone of Zion.
Hallelujah. Yeah.
God look at us as being precious stones in his sight.
Yaani Mungu anatuona ni kama yale mawe yenye thamani, vitu vya thamani.
Hallelujah. Jesus, hallelujah, that he being that precious stone in Zion. Hallelujah.
Yaani Yesu yeye ndiye alikuwa ni jiwe lile la thamani pale Sayuni.
By his people, by those that they are people of the world, they hate him. They hate him and they speak evil of him, but by his people, we glorify him.
Haleluya. Yaani watu walikuwa hawamuelewi, watu walikuwa wanamdharau, lakini cha maana ni kwamba ni yule tunayemtegemea ndio mwenye nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the word say, as chastened and not killed. As chastened and not killed.
Aha. Yaani neno la Mungu linasema kama ambavyo tunaokufa kumbe tu hai.
Apostle Paul gave an example. He was in perils of robbers, of false brethren. He was hunger, he was clothed, he was beaten, 40, cold, beaten 40 stripes, save one. But he still had the responsibility of the church.
Samahani, naomba nisome mstari uliokuwa sahihi.
Kama wanaorudiwa bali wasiouawa. I'm correcting the word, I read the word before that one. Kama wanaorudiwa bali wasiouawa. Tunaona watumishi wa Mungu waliteseka, walipigwa mijeredi, walichapwa, walifanyiwa mambo mengi sana ya mateso.
So there's been times that he was on the run. He had to leave certain places. He had an army to escort him because they took a vow, 40 Jews, to kill him.
Tunaona kuna wakati alikuwa anakimbia, anaokoa maisha yake. Kuna wakati maaskari walibidi wamzunguke, wamlinde, kwa maana kuna watu waliokuwa wameapa lazima wamuue.
He was stoned, but they left him for dead. But God raised him up because he had to go to Rome and testify before Caesar.
Kuna wakati tunaona alipigwa mawe akaachwa afe, lakini Mungu alimtia nguvu akamweka hai bado, kwa sababu alikuwa anatakiwa kwenda bado Roma.
They wanted to kill Jesus before the set time of Calvary,
Kuna wakati walitaka muue Yesu kabla ya Calvary,
looking for something that he would say out of his mouth to accuse him of, to kill him.
wakatafuta kitu cha kumshtaki ili waweze kumuua,
But they had no power. They had no say in the matter.
lakini hawakuwa na uwezo wote katika hilo neno.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is in control.
Mungu yuko kwenye uwezo bado.
Let's walk with Jesus.
Tutembee na Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. For the Holy Ghost will lead you and guide you in all truth.
Kwa maana Roho Mtakatifu atakuongoza katika kweli yote.
It said, as sorrowful, but yet rejoicing.
Yaani kama mwenye huzuni lakini akifurahia.
We're sorrowful about these perilous times that we're in.
Kinachosikitisha katika nyakati hizi ngumu tunazopitia.
We're sorrowful about these lives that are in transition, that are dying every day, that don't have the Holy Spirit, the Holy Ghost of God.
Tunasikitika kwa ajili ya wengi ambao baadhi yao tunasikia wamefariki lakini hawana Roho Mtakatifu.
But at the same time, we're rejoicing. Why? Because the same time one is in transition, another one is being born again.
Lakini kuna wakati huo huo huyu anaaga dunia, huyu anazaliwa mara ya pili.
Hallelujah. Somebody has received not only a natural birth, but a spiritual birth of God.
Mwingine anapata kuzaliwa upya kwa kiroho, anapokea Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Anakuwa hai.
God's church, God's house, God's people, hallelujah, is not, you can't count them. They're innumerable.
Watu wa Mungu ni wengi, huwezi kuwahesabu.
Hallelujah. God got an army.
Mungu ana jeshi.
Hallelujah.
Hallelujah.
God has an army.
Mungu ana jeshi. Hallelujah.
Tens of thousands upon thousands of thousands around the throne of God. You can't count
Yaani maelfu kwa maelfu kwa elfu kumi na mamilioni kuzunguka kiti cha enzi, hawahesabiki.
As many as the stars it is in the heavens and the sand on the seashores, that you cannot count. That's God's people.
Yaani watu wa Mungu kama ambavyo ni nyota ziko angani zilivyo nyingi, ni wengi kiasi hicho na kuzidi.
On this earth they can put, hallelujah, a count on Christians.
Ukihesabu kwa mfano wa watakatifu ulimwenguni,
They got a certain number that they count for Muslims
kuna watu labda wanahesabu kwa dini fulani na madhehebu mengine,
and other denominations. But Christians, God's people, God's followers, the blood-washed saints, hallelujah, are innumerable.
yaani watakatifu waliooshwa na damu ya Yesu ni wengi, hawahesabiki.
As poor, yet making many rich, having nothing, yet possessing all things.
Yaani wanaokionekana kama hawana kitu lakini wana yote.
Somebody, they judge the outward appearance, but God judges the heart.
Unakuta wengine wanahukumu kwa nje lakini Mungu anaangalia moyo.
You may be physically poor in this world,
Unawezekana ni maskini hapa duniani
according to man's qualifications,
kutokana na vigezo vya wanadamu,
but your riches, hallelujah, you're rich in Christ.
lakini wewe ni tajiri katika Yesu.
Because a lot of their money can't buy favor with God.
Lakini unakuta wengi pesa zao hawawezi kuwanunulia kibali cha na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And being a child of God, they, hallelujah, them not qualifying as a child of God, not receiving the Holy Ghost the way they're supposed to, of a watering of the Spirit, hallelujah, they're on the outside looking in.
Wako yani kwa nje wakiangalia ndani.
Hallelujah.
Haleluya.
God got a way you can't go over, you can't go under, you got to come in at the door.
Yaani Mungu ana njia, huwezi kumkwepa. Lazima upitie mlangoni.
If you come any other way, you come as a thief and a robber.
Ukipitia njia nyingine yoyote, wewe unaitwa ni mwizi na mnyang'anyi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. So as being poor, yet possessing all things.
Hallelujah.
We're content with our wages and such as we have. Be glad.
Unakuta watu wa Mungu wanaridhika na kile ambacho Mungu anawapatia.
Be glad with your wages and such as you have.
Tunaambiwa turidhike na kile ambacho Mungu anatupatia.
You may not have a mansion.
Inawezekana hauna nyumba kubwa,
You may not have the most expensive car.
au hauna gari la thamani,
You may not have a lot of money in your pocket.
au hauna pesa nyingi mfukoni.
But be rich not towards yourself, but towards God.
Kuwa na wingi zaidi katika Mungu, katika mambo ya Mungu, katika kumwamini Yesu.
Lay up your treasures in heaven. Hallelujah.
Ukiweka hazina yako mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us go to 1 Peter. Hallelujah. And then another thing, making others rich.
Na pia kutajirisha wengine.
Make, hallelujah, as being poor, yet making others rich.
Katika neno anasema
How are we making others rich? Why? Because prayers are going up for them, naturally and spiritually, that they will prosper even as their soul prosper in good health.
kuonekana kama wasiokuwa na kitu, maskini, lakini huku wakiwatajirisha wengine. Kwa jinsi gani? Maombi yanaenda mbinguni, wanapata baraka, wanapata neema, wanapata thawabu.
Compelling, hallelujah, and walking with Jesus, knowing that if I'm walking with him, I got to preach this gospel. I got to preach the word to every creature.
Wakijua kwamba natakiwa ahubiri Injili kwa viumbe vyote.
Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, to receive the gift of the Holy Ghost.
Yaani ujumbe aliopewa ni huo mmoja, kwamba watu watubu, wabatizwe, wapokee Roho Mtakatifu.
And to those that believe, and to those that are obedient to God's word,
Na wale wanaoamini na watakaotii neno la Mungu.
hallelujah, and receiving, they will receive the Holy Ghost.
Haleluya. Watapokea Roho wa Mungu.
Why? Because they know the promises unto them.
Kwa maana wanajua ahadi ni kwa ajili yao.
But most of all, they that come to God must believe that he is.
Lakini zaidi sana wale wanaomwamini Mungu lazima waamini kwamba yupo.
And he's a rewarder of those that diligently seek him. Constantly.
Haleluya. Na anatoa thawabu kwa wale wanaomtafuta kwa bidii.
That's how you get rich towards God.
Ndivyo wanavyotajirika kwa Mungu. Haleluya.
Believing God and loving God
Kumwamini Mungu na kumpenda Mungu na kumpokea Mungu.
and receiving God. Hallelujah.
Haleluya.
1 Peter 1:7.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:7.
1 Peter chapter 1 verse 7. The trial of your faith be more precious than gold that perish. The trial of your, oh, go ahead, I'm sorry.
Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo.
The trial of your faith, what you're going through, and we are people that walk by faith and not by sight.
Sisi ni watu tunaotembea kwa imani na sio kwa kuona au kuhisia.
So the trial of your faith is more precious than gold or silver. The songwriter says, silver and gold, I'd rather have Jesus than silver and gold. No fame, no fortune, no riches untold. I'd rather have Jesus than silver and gold. And being a child of God. Hallelujah.
Yaani wengi unakuta unajaribiwa katika mwendo wako unavyotembea na Yesu, lakini kuna mwimbaji alisema dhahabu na silver, Mungu anisaidie, sikumbuki silver. Dhahabu na silver hajali, bora apewe Yesu kuliko dhahabu na mali zozote. Utajiri usiosemeka, umaarufu wa kuzidi, ni bora apewe Yesu kuliko dhahabu na fedha.
So the trials of your faith, the things that you do from day to day and ministering the word of God, the things that you, hallelujah, the sacrifices in which you make, hallelujah, to God is very precious in his sight and your testimony.
Yaani zile sacrifice, kujitoa, unavyojitoa na kujinyima kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kumtafuta Mungu, kuwa karibu na Mungu, kutiisha mwili, Mungu anathamini kuliko kitu chochote.
Though it be tried with fire, may it be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ.
Haleluya. Yaani unakuta kwamba mstari huu unasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
You're going to experience tribulation.
Utapitia majaribu,
You're going to experience persecution.
utapitia kuteswa kwa mbali hali mbalimbali.
And though it be tried with fire, hallelujah, that what you do is that bring glory to God, that when he appeared, hallelujah, that you, your work, your labor for the gospel, your labor, Your work for Jesus, hallelujah, God will reward you, hallelujah, with honor and with glory and with praise. This is my beloved son, my beloved child, in whom I'm well pleased. Hallelujah.
Yaani Mungu mwenyewe atakupa thawabu na atakutambua. Anasema huyu ni mwanangu ambaye nimefurahiwa naye kwa yale mambo uliyopitia kwa ajili yake.
Hallelujah. Thank you, Jesus. We want a good report.
Tunataka ripoti njema.
When we see Jesus, hallelujah, well done, thy good and faithful servant.
Tunapomwona Yesu aseme ni watumishi wema ambao tumefanya kile ulichotuletea.
I gave you charge over a few things, and now I make you ruler over much and many. Come, enter into the rest, the joy of your Lord.
Yaani amekuachia vichache lakini umeweza kumfanyia kazi kubwa, anakukaribisha katika uwepo wake.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Romans 8, verse 36 and 37. Romans 8 chapter,
Warumi 8:36 na 37.
36 and 37. As it is written, for thy sake we are killed all the day long. We are accounted as sheep for the slaughter. Nay, in all these things we are more than conquerors through him that loved us.
Amina. Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
In our walk with Christ, we're going to have to make sacrifices.
Katika mwendo wetu na Yesu itabidi tujitoe kiroho, kafara za kiroho.
Spiritual sacrifice. A lot of us, hallelujah, had family members, loved ones walk away because of our devotion to our faith, our devotion to Christ.
Wengi wetu ndugu na rafiki wametuacha kwa sababu ya imani yetu kwa Kristo.
We're dying daily to sin. We're beating this flesh every day so that we can walk in the Spirit, that we don't fulfill the lust of the flesh.
Yaani kila siku tunapiga mwili huu, tunautiisha mwili huu ili tuweze kutembea kwa njia ya kumpendeza Mungu.
There's no good thing in the flesh.
Hakuna chema katika mwili huu.
To be carnally minded is death.
Kuwa katika mwili ni kifo,
But to be spiritually minded is Christ eternal,
lakini kuwa katika roho ni Kristo milele, ni kuwa mwenye haki, ni utakatifu, ni mwendo mtakatifu na Mungu, kuwa na ufahamu wa kiroho, kutembea katika roho wa Mungu.
is righteous, is holy. It's a holy walk with God. To be spiritually minded, to walk in the Spirit of God. Hallelujah.
Hallelujah.
That's why when Jesus comes back, he wants his people to be without spot or blemish.
Ndio maana Yesu akija anataka awe hana mawaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
Lord Jesus, we just want to thank you.
Thank you Jesus.
Charity, hallelujah. Thank you, Lord. What did you say?
Let's go back to.
Okay, yes. We would like to go to part 2 of our lesson, Walk with Jesus.
Tutaingia sehemu ya pili ya somo, Tembea na Yesu.
Hallelujah. We'll be back in a few.
Tutarudi baada ya sekunde 2.
Hallelujah. We thank God for this word today.
Haleluya. Asante kwa neno la leo.
Walk with Jesus.
Tembea na Yesu.
Hallelujah.